Praise the Lord.
Asante sana kwa huduma zote ambazo zimepitika,
Thank you for everything that has been done here.
na asante kwa kusifu na kuabudu.
Thank you for praise and worship.
Na sasa ni muda wa kwenda kusikia neno.
And now's the time to preach.
Nitaomba uwe karibu na Biblia yako
Please be near your Bibles
na ili utufate polepole,
so you can follow slowly,
ili tujue kile Mungu anataka kufanya kwetu.
so we can know what God is about to do for us.
Leo tutaenda kuongea kuhusu maandalizi.
Today we're going to talk about preparation.
Tutaenda kuongea kuhusu maandalizi ya Pasaka,
We're going to prepare for the Easter,
kwa sababu bila maandalizi hatuwezi kufanya chochote.
because without preparation, there's nothing we can do.
Na ninajua kwa muda huu watu wanaelekea Pasaka,
Even now, people are going to the Easter,
lazima tuandae Pasaka,
and we have to prepare for the Easter.
lazima tujiandae kuipokea Pasaka.
And we need to be prepared to actually reach to the Easter.
Tukijiandaa ndipo Pasaka yetu itakuwa nzuri.
If we are prepared, the Easter will be so great.
Kwa hiyo tujitayarishe kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo
So we need to get ready to meet the Lord Jesus Christ when he's going to die
anapokwenda kufa, anapokwenda kufufuka
and when he's going to be resurrected,
kwa sababu ya kutupa uzima.
so we can be alive today.
Leo tutaenda kutafakari maneno haya,
Today we're going to think about these words.
maneno matatu katika kuandaa Pasaka.
Only three words about the Easter.
Neno letu la kwanza, kujitakasa.
And the first thing is to be holy.
Kujitakasa ni kuondoa chachu ya zamani.
To be holy means to remove all the evil things that we've done in the past.
Na jambo la pili, kutii.
And the second thing is to obey.
Kutii ni kufanya mapenzi ya Mungu bila kusita.
And to obey means to do the will of God without being stopped.
Na jambo la tatu ni kutumaini,
And the third thing is to have faith.
kuishi katika nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo.
To live a life by the resurrected of Jesus Christ.
Haya maneno matatu ndiyo tutaenda kuongea kwa siku ya leo.
And these three words is what we're going to talk about today.
Na neno letu la kwanza, kujitakasa.
And the first word, to be holy.
Na kujitakasa maana yake kuwa safi.
To be set apart means to be holy.
Najua hakuna mtu ambaye anaweza kuwa katika nyumba akose kufanya usafi.
There's no person here can be in a house without cleaning it.
Na kila mtu anapendeza sababu anafanya usafi.
Everyone looks so good because they clean themselves.
Na huo usafi ndiyo tunataka.
And that cleansing is what we want.
Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza,
In the book of 1 Corinthians
sura ya 5 mstari wa 7
5:7,
inasema kwamba ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya. Haleluya. Ondoweni chachu ya kale
it says, remove all the evil things
ili mpate kuwa watu wapya.
so you can be whole.
Na hili ndilo lengo.
And this is the purpose.
Maana ya kiroho, chachu katika Biblia mara nyingi ni ishara ya dhambi,
The meaning of spiritual evil in the Bible means it's the cause of sin, the bad behaviors,
tabia mbaya au mafundisho mapotofu.
or all the bad teachings that we get.
Wakati mtu anasema chachu,
When we say about the evil,
ina maana tunaongea kuhusu dhambi.
it means sin.
Na kabla Pasaka,
And before Easter,
Mungu anaagiza kwamba, aliagiza Waisraeli kwamba wajitakase.
God asked the Israel to be holy.
Aliwaambia kwamba waondokane na chachu.
He told them to stop evil.
Aliwaambia kwamba kila nyumba inataka kujitakasa na kuandaa.
He told them every house needs to be prepared and holy.
Kama kuna mtu anaweza katusomea kitabu cha Kutoka
If there's somebody who can read it to us, Exodus
sura ya 12 mstari wa 15, tuone yale Mungu aliwaambia wana wa Israeli
12:15, so we can see what God told the Israelites about Easter,
kuhusu Pasaka, kuhusu kuondoa chachu ya kale,
about to remove all the evil,
ndipo wapate kumwandalia Pasaka iliyo njema.
so they can be prepared for Easter that is good.
Kuna mtu amepata?
Does anybody have got it?
Unaweza kutusomea
Please read for us.
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka 12 mstari
mstari wa 15.
Mstari wa Sema, mtakula mikate isiyochachwa
Yes. Tutakula mikate isiyochachwa.
muda wa siku 7.
Muda wa siku 7.
Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa.
Siku hiyo mtaondoa chachu zote zisiwe katika nyumba yenu kabisa.
Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa
Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa
tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7,
tangu siku ya kwanza hadi siku ya 7.
nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu alitaka kuwaambia kwamba ili wanapokaribia chakula kitakatifu,
God told the Israelites if they want near to have food,
ili wapate kupokea Pasaka ambaye ni mwana kondoo,
if they want to get the Easter, which is the Lamb of God,
lazima waondoe chachu yote.
they need to remove all the evil.
Na hiyo chachu yote ni ubaya ambao unapatikana ndani ya maisha yetu.
And all the evil is the bad things that we do in our life.
Yawezekana tumekuwa na changamoto nyingi,
We can do, or we can have all the tribulations.
yawezekana tumekuwa na vishawishi vingi,
We can have all the desires.
lakini tunapokwenda kukaribia Pasaka,
But when we are near Easter,
Mungu anasema kwamba tuondoe chachu,
God is telling us to remove all the evil.
tuondoe kabisa, ndipo tusipate kutupiliwa mbali.
To completely remove the evil so we will not be.
Hii haikuwa kazi ya jikoni tu ya kuandaa mikate, ilikuwa ishara tosha kwamba mioyo yetu inatakiwa kusafikana.
This will not be the job of the kitchen, so they can prepare the bread. It was a sign of our heart to be holy.
Nasi tunapokwenda kukaribia Pasaka
And when we're getting near the Easter, we have to do the same thing.
lazima tufanye hivyo. Mfano wa kanisa, Agano la Kale,
In Old Testament, the example of the Old Testament with the church,
mfano wa Agano la Kale kwa kanisa, wakati Pasaka ya kwanza ilikuwa,
when the first Easter that was happening,
wana wa Israeli walifanya usafi wa kina,
the children of the Israel, they did the cleansing.
walisafisha nyumba zao, wakasafisha familia zao na wakatubu dhambi zao ili wapate kuandaa Pasaka iliyo bora.
They cleaned the house, they cleaned their families, and they repented their sins so they can be prepared for the Easter that is good.
Walihakikisha hakuna chembe yoyote ya chachu imeibuka.
They made sure that there's nothing evil that can stop them.
Hii inatukumbusha kwamba Mungu anataka mioyo yetu iwe safi,
And that reminds us that God wants us our hearts to be holy in our houses,
si tu kwa nyumba zetu, bali katika mioyo yetu pia.
not just even in our houses, but also in our hearts.
Na tunapata mfano kwa Agano Jipya.
And we get the example to the New Testament
Yesu alisema kwamba jihadharini na chachu ya Mafarisayo.
when Jesus said, do not be.
Jihadharieni na chachu ya Mafarisayo. Kiswahili kigumu. Tunapata maneno haya katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 6.
We get these words in the book of Matthew.
Yesu alitaka kuambia wanafunzi kwamba
He wanted to tell his disciples that and tell the church that
na kuambia kanisa kwamba tuepuke chachu.
you have to be set apart.
Ina maana tuepuke mafundisho mabaya ya Mafarisayo.
You have to be set apart from the bad teachings.
Nasi tukiwa leo tunatakiwa kwamba tuepuke mafundisho mabaya ya wale walimwengu.
Even today, we have to be set apart from the teaching that the world teaches.
Unapokuwa Mkristo na kusikiliza mafundisho yasiyo ya Kikristo,
When you're a Christian and you listen to the bad teaching,
wanapanda mbegu mbaya ndani yako,
they plant a seed inside of you.
na hizi mbegu zikikomaa zinakuletea hasara.
And this seed, if it grows, it's going to be bad.
Ndiyo maana Yesu anasema kwamba tujihadhari na chachu ya Mafarisayo.
And that's why Jesus says, you have to be set apart from the teaching of the Pharisees.
Kwa Biblia wakisema Mafarisayo ni watu ambao walimkataa Yesu, ni watu ambao hawataki kusikia hata jina lake.
When the Bible says Pharisees, it's the people who are against Jesus. Are those people who don't want to listen to his name.
Na mpaka sasa hivi katika dunia hii watu hao wapo.
Even now to this world, these people still exist.
Tunahitaji kuepuka.
And we need to be set apart.
Chachu yao ilikuwa ya unafiki,
This seed was very bad.
kuonekana watakatifu sana.
To be seen as holy.
Kwa nje wanaonekana wanatii Mungu,
From the outside, they seem like they obey God.
kwa nje wanaonekana wanamfanyia Mungu kazi,
From the outside, they seem like they work
Katika maisha yetu.
Example in our life.
Fikiria mtu anayetarajia mgeni muhimu sana.
Think about someone that is expecting a visitor.
Hawezi kuacha nyumba yake kuwa chafu.
They will not leave their house to be dirty.
Lazima ataanza kufanya usafi ili mgeni akija aone kwamba nyumba iko safi.
They will make sure that they clean the house. So when the visitor comes, they see that the house is clean.
Asiende anapelekwa habari kwamba nimefika kwa fulani, nimekuta nyumba ni mbaya,
So the visitor will not go outside and start telling people that I go to his house and the house is not dirty.
au vitu havijapangwa vizuri.
All the things that were not.
Ndiyo maana tukiwa katika nyumba za kupanga hapa, wenye nyumba wanapotaka kuja kukagua,
And that's why if you are renting, the owner of the house, if they want to come and look for the house,
unafanya usafi kila mahali, unapanga vyombo kwa nyumba.
you clean everywhere. You clean and prepare the dishes.
Hata kama kumekuwa na kitu haujakiguza miezi mitatu, mpaka hicho kitu kitakutaniwa kiko safi.
Even if there's something that you've never touched before, and that thing will be found to be clean.
Sasa huu ni mfano kwamba hatuwezi kuacha nyumba zetu kuwa chafu,
And this is an example that will not leave our house to be dirty.
na hatuwezi kuacha miili yetu kuwa chafu.
And will not leave our bodies to be dirty.
Na ndivyo Kristo anataka maisha yetu ya leo yawe.
And that's why Jesus wants to our life.
Tusafishe maisha yetu, tuache dhambi,
We need to actually clean our life and leave sin
tutoe chachu ya kale.
so we can be set apart.
Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye amekukwaza, mwendee ukamwambie, ndugu nisamehe.
If there's somebody that wronged you, you need to go to them and ask them for forgiveness.
Nenda ukamwambie dada nisamehe.
You need to go and tell them, sister, forgive me.
Nenda ukamwambie kaka nisamehe.
You need to tell them, brother, forgive me.
Ndipo tupate kuondoa ile chachu ya kale.
So we can remove the sin, the evil.
Mtu wa Mungu hatakiwi kukaa na chachu.
A child of God is not meant to be with evil.
Mtu wa Mungu anatakiwa kuwa safi masaa yote.
A child of God must be holy.
Vivyo hivyo hatuwezi kubadilisha maisha yetu kama hatutakuwa watakatifu, kama hatutamwiga Kristo.
And that's why we cannot change our life if we cannot be holy, if we cannot look like Jesus.
Lazima tumwige Kristo.
So we must look like Jesus.
Na ndio maana alisema, jifunze kwangu
And that's why he said we need to learn from him,
kama mimi nilivyo mnyenyekevu.
that he is obeyed.
Lazima tuondoe chachu, ndipo Pasaka yetu iwe safi, ndipo Pasaka yetu iwe na nafasi ndani yetu,
We need to remove the evil so our Easter can be holy. So Easter can have a place in our heart.
ndipo mioyo yetu ijawe na Pasaka ya Bwana.
So our heart can be filled with the peace of the Lord.
Hiyo itakuwa ni neema kubwa.
And that will be a grace.
Na nini ambacho tunatakiwa kuangalia? Haleluya.
Amen.
Huku mioyo yetu ikiandaa kupokea Pasaka,
When our hearts getting ready to receive Easter,
tunatakiwa kuondoa uchungu.
we need to remove sadness.
Najua kuna watu wana machungu kila wakati,
There are people who are going through a lot all the time.
lakini Biblia inasema kwamba ondoa uchungu,
But the Bible says you need to remove the sadness.
ondoa uvivu wa kiroho,
You need to stop the laziness of the spiritual.
ondoa uongo, ondoa uzinzi wa sirisiri,
You need to stop the lies. Remove all the adultery in secret.
ondoa kiburi,
Remove the pride.
kwa sababu Biblia inasema kwamba hawa wote hawataona ufalme wa mbinguni.
Because the Bible says all these people will not inherit the kingdom of God.
Hata huyo Pasaka akifika, wewe hautapokea ile nguvu.
Even the Easter, if you arrive, you will not receive the power.
Kila kosa lolote ambalo umekuwa nalo, ukiliondoa mbele ya wakati, Mungu atakukaribia na atakupa afya njema, na atakupa moyo mzuri, na atakupa nguvu ya kufanya kazi yake.
Every wrong that you have, if you remove before time, God will come near you. And He will give you a good health. He will give you a good heart. And He will give you power to do His work.
Changamoto kwa kanisa leo,
A problem that we have in our churches now,
Pasaka inatuita kwamba
Easter is calling us that
tuangaze ndani ya mioyo yetu.
we need to light in our hearts.
Kama hatutaangaza ndani ya mioyo yetu, hata kanisa la Bwana litakuwa liko chini.
We're not going to light up in our hearts. Even the church of God will be low.
Yesu akija, kanisa haliwezi kuenda.
If Jesus comes now, the church will not go.
Ikiwa bado tutakuwa makanisani na tunabeba chachu,
If we are in church and we still do evil,
ikiwa bado tutakuwa makanisani na tunabeba mizigo mizito,
if we are in church and still carrying burdens,
Pasaka inakuja ili tupate kugeuka.
Easter is coming so we can change.
Je, kuna chachu ya zamani ambayo uko nayo umejificha nayo?
Do you have any evil from before that you have?
Je, kuna tabia ambazo hazimpendezi Mungu ambazo uko nazo?
Do you still have the behavior that does not please God that you still do?
Je, kuna dhambi ambazo unazificha ambazo Moyo wangu.
Tell Jesus that, Lord, clean my heart.
Tukiwa wakati wa Pasaka ni wakati wa machungu.
If the time of Easter is near, we have to be sad.
Ukifikiria siku ile ambayo Yesu
When you think about what Jesus was going through,
alipoelekea kwenda msalabani,
when he was going to the cross,
Biblia inasema siku ambayo alikufa,
the Bible says when Jesus died,
giza lilitanda duniani masaa matatu.
the world was darkened for 3 hours.
Aliachana na Mungu,
He was separated from God.
akaachana na wanadamu,
He was separated from the people.
akawa amebeba dhambi za ulimwengu.
Took the sin of the world.
Alichukua, haijalishi kwamba wewe ulifanya nini,
It doesn't matter what you have done.
alichukua kila kitu, na baada ya kupakia zile dhambi
He took everything. After he took the sin, he died.
akakata roho na mwanga ukaonekana tena.
And the light came back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ilikuwa kwa sababu tupate njia,
And this is because to be opened the way.
na Biblia inashuhudia kwamba siku hiyo miamba ilitetemeka
And the Bible testified that this thing that was shaking,
na pasia likafunguliwa
and the cloth was separated.
ambalo lilikuwa limetutenganisha na Mungu, ili kwamba wewe na Mungu muongee moja kwa moja.
And that cloth was separating us from God. So that you and God can speak together.
Usipite kwa mchungaji wala kwa nabii wala kwa mtume, wewe mwenyewe uongee na Mungu.
So you won't go to a pastor to be spoken to God. So you yourself can speak to God.
Hii ilikuwa kazi ambayo Yesu alifanya msalabani kwa ajili ya kanisa lake, na ndiyo maana tunaweza kusema kwamba Bwana, safisha moyo wangu ili ukija nikuone.
This was the job that Jesus died because of his church. And that's why we can say, Lord, please clean our hearts. So if you come, I see you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo la pili, lazima tutii.
The second thing, we have to obey.
Kutii ni kufuata maelekezo ya Mungu
To obey means to follow the instructions of God without hesitating in our life, without counting.
bila kusita katika maisha, bila kuhesabu hesabu, lazima umtii.
We have to obey.
Mungu anataka watu ambao wanamtii.
God wants people who obeys him.
Nitaomba msomaji atusomee kitabu cha Kutoka
We're going to read the book of Exodus 12, 24, 21 until 28.
12 21 hadi 28. Karibu msomaji.
Tunasoma kitabu cha Kutoka
Yes.
sura ya 12
21 hadi 28.
21 hadi 28, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli
Musa akawakusanya wazee wote akawaambia,
na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka.
Yes.
Nanyi mtwaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Yes.
Nanyi mtalitunza jambo hili, kwa kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikilia hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri hapo Alipowapiga Wamisri, akaziokoa nyumba zetu.
Hallelujah.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. 28.
Yes.
Na kusujudia. 28 nasema, basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumesikia maneno ya Mungu.
We have heard the word of God.
Mungu aliwaagiza ili wapate kufanya Pasaka, aliwapa maagizo na wakatii yale maagizo.
God have instructed so they can do the Easter. He gave them instructions and they obeyed the instructions.
Kwanza aliwaambia kwamba kila mlango utoe mwanakondoo,
He told them every house the lamb, and they were told the rule.
na walipewa na masharti kwamba kusiwe kondoo kilema
And they were not the lame,
na siwe kondoo ambaye amepita mwaka mmoja, na siwe kondoo mwenye yuko chini ya mwaka.
and they were not the lame that is 1 year older. And there's not the lame that is under 1 year.
Na kila nyumba ilitafuta huyu mwanakondoo, na akawapa masharti ya kula, na akawaambia kwamba wakati mtakula muhakikishe mumemaliza,
Every house looked for this lamb. And he gave them the instructions to eat. He told them when you eat, you have to make sure that you finish.
na kama huyu mwanakondoo hamuwezi kumaliza, kama mko familia ya watu wawili, muangalie nyumba nyingine yenye iko na familia ya watu wengi, muwaite wawasaidie, kwa sababu mumalize, kwa sababu kunakuja malaika wa kifo ambaye anakuja kuangamiza maadui zenu,
If this lamb you cannot finish that family of two, you need to look for the house that has many families. So you can call them and ask them to come and help you finish it. Because the angel of death is coming. So it's coming to destroy all the enemies.
na mtachukua huyo mwanakondoo mkichinja,
And you're going to take the lamb and kill it.
muhakikishe mmepaka damu kwenye milango na kwenye vizingiti,
Make sure that you put the blood on the house, also the wall.
kwa sababu huyo malaika akija ataona
So when the angel of death comes, he will see and it will pass through.
na atapita, hata waangamiza, kwa sababu walitii.
He will not destroy you. Because they obeyed, God did it.
Mungu alifanya na wana wa Israeli wakapona.
And the Israelites were saved.
Kwa hiyo Pasaka imekuwa ni nafasi nzuri katika maisha ya mtu.
And Easter is always the best thing of our life.
Ikiwa wana wa Israeli wanaishi kwa leo, ni kwa sababu walinyenyekea kwa Mungu
If the Israelites live today, it's because they obeyed God and they were not destroyed.
na hawakutekeleza. Na tukiangalia kwa mfano wa Agano la Kale, tunakuta Ibrahimu alitii katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 20.
If you look in the Old Testament, we see Abraham that he obeyed God. We look in Genesis 20.
Pia utii wake ulimletea baraka nyingi kwa vizazi,
Also, his obedience brought blessing in his life.
na pia utii wake ulifungua milango ya baraka.
His obedience opened up the door for blessing.
Mungu akabariki vizazi vyote kumpitia Ibrahimu,
God blessed generation after generation because of Abraham.
na Mungu akajivunia Ibrahimu.
And God was pleased with Abraham.
Fikiria leo Mungu akwambie kwamba toa mtoto wako.
If today God tells you to sacrifice your child,
Wakati ule sadaka hazikuwa hizi tunakuja na machenji kanisani.
back then the sacrifice was not just the money.
Walikuwa wakimtolea Mungu sadaka za kuteketeza.
They were giving to God the sacrifice.
Ibrahimu aliambiwa kwamba nitolee mwanao,
God told Abraham to sacrifice his son, and Abraham did not hesitate.
na Ibrahimu hakusita, akamchukua akamtoa.
He took his son and he sacrificed him.
Na kupitia kile kitendo cha kumtii Mungu, Mungu akambariki.
By his action to obey God, God blessed him.
Mungu akampa uwezo wa kuwa baba wa familia zote kwa sababu ya kutii.
God gave him the ability to become the father of all nations because of his obedience.
Na katika Agano Jipya, Yesu Kristo alitii hadi mauti.
In the New Testament, Jesus Christ obeyed even death.
Hata mauti yalipomkuta pale msalabani, aliendelea kutii.
Even death when he came through. On the cross he continued to obey.
Hata kama walimtukana, hata kama walimtemea mate, hata kama walimchoma mkuki, bado yeye alitii.
Even if they spit against him, even though they spit on him, even if they put he still obeyed.
Pasaka ya Kristo inasimama juu ya watakatifu.
The Easter of Jesus Christ, it stands for the holy.
Na Pasaka hii ni kwa sababu yako na mimi.
And this Easter is because of you and me.
Imagine kama angerudi leo, arudi na yale machungu alikuwa nayo, unadhani nani angepona katika ulimwengu huu?
Imagine if Jesus comes back today with all the pain, who will be saved in this world?
Yesu aseme akuje leo hapa, unadhani ni nani ambaye anaweza kusema mimi niko Bwana?
If Jesus comes today, who do you think will say that I'm the Lord?
Isipokuwa uwe umesafika, isipokuwa uwe Umetupilia mbali chachu ya kale,
As long as you are holy. As long as you've removed all your evil,
matendo yote mabaya uwe umetupa mbali,
all the behaviors you have stopped,
naye atakupeleka pabaya pazuri.
and He will take you to a good place.
Mfano wa maisha yetu leo, askari anapopewa amri
Example of our life today. A soldier, when he's giving a command,
haulizi kwa nini napewa hii amri
he does not ask why I'm giving this command.
au kwa nini sasa mimi tu.
Why me?
Anastahili kutii,
He has to obey.
kwa sababu utii ni sehemu ya kutambulisha.
Because if he obeys, it's a sign of present.
Lakini sisi Wakristo mara nyingi tunaambiwa Mungu,
But as Christians, most of the time we are told God.
lakini tunasema kwamba wengi wanamjua Mungu,
But we say most people know God.
na yawezekana hawamjui Mungu.
And maybe you don't know God.
Kwa hiyo ili umjue Mungu ni lazima uokoke na uache dhambi,
So to know God, you have to be a true believer.
upokee Kristo, upokee Roho wa Mungu.
You have to receive Jesus Christ. You need to receive the Holy Spirit.
Hapo utasema kwamba namjua Mungu.
And now you can say that you know God.
Lakini kama haujamjua Kristo, kama haujapokea Roho Mtakatifu, ndugu yangu nakuambia tafuta kwa bidii,
But if you have not known Jesus, if you have not received the Holy Spirit, my brothers and sisters, you need to search without ceasing.
tafuta kwa bidii.
You need to search without ceasing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu mwingine unaweza ukamwambia unafanya nini kutokumpokea Kristo.
Another person, you can ask them what you're doing with that.
Yawezekana atakwambia kwamba ngoja kwanza,
They can tell you to wait,
ama sijisikii.
or they don't feel like it.
Anaweza akasema nitafanya kesho.
They can tell you, I'll do it tomorrow.
Anaweza akafanya hilo ni ngumu sana kwangu kumpenda Mungu, kwa sababu bado ningali na mipangilio mingi, bado nataka nijenge, bado nataka niwe na majumba, bado nataka niwe na makampani makubwa makubwa, bado nataka niwe mfanyabiashara mkubwa.
They can tell you that it's very hard to love because I still have so many plans in my life, because I still want to build, because I want to have houses, because I still want to have companies. I want to be a big businessman.
Lakini Yesu anakuchungulia muda wowote.
But Jesus is looking at you all the time.
Anaweza kukuita asubuhi, jioni, anaweza kukuita usiku, ukakutana haupo.
He can call you even evening and morning. He can call you even and you can find yourself you're not in this world.
Na ajabu iliyopo, hatutaenda na magari, hatutaenda na majumba, hatutaenda na urembo wetu, hatutaenda na manguo.
And what surprises is we're not going with our cars, we're not going with the houses, we're not going with our beauty, we're not going with our clothes.
Kama vile tulivyokuja ndivyo tutarudi.
Just the way we came into this world is how we're going to leave.
Hata watu wasisumbuke kukuvalisha masuti, manguo mazuri mazuri kukupeleka, kwa sababu itaenda kubaki mule mule kwa udongo.
Even if people clothe you very well, even if the clothes is just going to stay in off, you need to be prepared.
Anasema tujiandae, tuandae maisha yetu.
You need to prepare your life.
Ujumbe kwa kanisa ni kwamba anatafuta watu waweze kusema naye.
God wants people to speak to Him.
Mungu anatafuta watu wapate kusema naye kwa kila njia,
God needs people to speak to Him in every way.
kwa sababu kama hatutasema naye,
If we're not going to speak to Him,
kwa nini alituchagua na kwa nini alimtuma Yesu?
why did He choose us? Why did He send Jesus?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu anataka tuseme kwamba
So God wants us to say that
Bwana nasikia na ninatii.
God, I listen and I obey.
Bwana nakusikiliza na ninatii.
God, I listen to you and I obey.
Nitume na mimi nitafanya kile ambacho umetaka.
Send me and I will do what pleases you.
Lakini hapa mtu akisema kwamba anamjua Mungu na Mungu anataka mtumikie, hataki kumtumikia, hatutakuelewa.
But now if we say that they know God and they want God to serve them, they don't want to serve God, we will not understand.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna mfano wa mtumishi mmoja
In the Bible, there's an example of a man of God.
alikuwa anamtumikia Mungu na akawa amemzoea Mungu.
He was serving God. He was used to God.
Siku moja Mungu akamwambia, simama na uende fasi fulani.
One day God told him, step up and go somewhere.
Nadhani watu wamesoma sana mfano wa Yona.
And most people read the book of Jonah.
Yona akasema, huyu Mungu si mimi nasema naye sana.
Jonah said, I speak to God all the time.
Akakumbuka jinsi watu wa Ninawi wamekuwa wakorofi kwa baba yake, akasema hapana, mimi sitaenda huko.
He remembered the people of Nineveh that were so disobeyed. He refused to go.
Ni sawasawa na mtoto wako ukimtuma, unadhani labda ataenda, yeye anabadilisha njia, anaenda sehemu nyingine, lakini Mungu alimpeleka pale pale.
It's like your child when you send them. You think they might go where you send them, but they go somewhere else. And God sent him there.
Hata kama unatenda dhambi, bado Mungu anakutumia, lakini anahitaji ubadilike, anahitaji uondoe mambo ya kale.
Even if you sin, God is still using you. He still needs you to change. He needs you to remove the old you.
Ndiyo maana nasema kwamba useme Bwana nasikia na ninatii.
That's why you need to say, God, I listen and I obey.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na jambo la tatu, lazima tuwe na tumaini.
And the third thing, we need to have faith.
Mwana wa Mungu lazima awe na tumaini.
We need to have hope.
Usiwe Mkristo ambaye hana tumaini.
Don't be a Christian that does not have hope.
Na hapa duniani kuna njia mbili.
In this world, there's two ways.
Njia ya kwenda katika uzima wa milele
A way to go to the eternal life is to stay away from sin.
ni kuacha dhambi, na njia ya kwenda jehanamu ni kutenda dhambi.
And a way to go to hell, just do sin.
Kwa hiyo umepewa nafasi ya kuchagua.
You were given the choice to choose.
Mungu hajakushurutisha, ni wewe mwenyewe unachagua wakati ungali mzima,
God has not come. It's a choice that you have to make while alive.
kwa sababu yawezekana wakati utaondoka katika dunia hii
Because it's possible when you die,
hautakuwa na nafasi ya kuongea maneno ya mwisho,
you will not have a chance to speak the last words.
hautakuwa na nafasi ya kuongea kitu chochote katika maisha yako.
You will not have the opportunity to speak anything in your life.
Nilikuwa nafuata video moja kutoka kule Marekani
He was listening to a sermon in America.
kwa hao watoto wetu ambao wanajiunga na jeshi.
To our children that actually go to soldier.
Sasa huyu kijana ni jeshi,
The guy was an army.
akachaguliwa kwa wale wanajeshi ambao wanaenda kupigana nje ya Marekani.
He was chosen to go and fight.
Kitu ambacho alifanya nini?
What he did was,
Alikuwa anaaga familia yake kama hatatoka pale.
he was saying bye to his family, that he's not coming back.
Watoto wangu naenda, mke wangu naenda, mama yangu naenda, mkiona mjomba mwambie naenda.
He was saying bye to his children. He was saying bye to his wife. He was saying bye to his mother. He told them, if you see anyone, tell them that he's going.
Kwa hiyo sijui kama nitarudi, sijui kama nitafanya nini.
He doesn't know if he's coming back. He doesn't know what he's going to do.
Kwa hiyo mimi naenda kwa vita kupigana.
He was just going to a word.
Yaani haya maneno mimi naenda yalichukua muda kama dakika 3 anaongea naenda, lakini akashindwa kusema Mungu nitangulie.
These words took like 3 minutes to just say that he's going. But he failed to say, God, I don't know what you say.
Sijui wewe unasema nini? Siku yako ikifika ya wewe kutumwa kufanya kazi ya Mungu,
The day when it comes that you'll be sent to do the work of God,
na pale hakuna ujanja kwamba nitakwepa, lazima atii.
there is no way that you can say that you're going to run away from it.
Na Mungu anatutuma twende tupigane vita.
Obey. And God is asking you to go and fight the battle.
Itakuwaje utumwe sehemu ambayo hakuna Mkristo?
What if you're going to send to somewhere where there's no Christian?
Unadhani pale utafanya nini?
What do you think you're going to do?
Lazima ujiandae, na kujiandaa kwako lazima uwe mtu wa maombi,
You have to get ready. In your preparation, you need to be someone who prays a lot.
uwe mtu wa kulisoma neno, na uwe mtu wa kumshukuru Mungu.
You need to be someone who reads the Bible. And you need to always thank God.
Haleluya. Msomaji, tusomee kitabu cha Mathayo
Someone may read to us the book of Matthew 28:6.
28 mstari wa 6. Kuwa na tumaini,
Have hope.
kuamini kwamba Mungu ndiye ufufuo,
You need to believe that God is the resurrector.
Mungu ndiye nguvu.
Tunasoma Mathayo 28 mstari wa 6 inasema, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Mstari wa 6. Yes. Hayupo hapa? Yes.
Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Amen.
Amen. Hili ndilo tumaini tulilo nalo.
This is our hope that we have today.
Tumaini letu ni kwamba siku moja
Our hope is that one day we will go and see him.
tutaenda kumuona. Hawa wenzetu wamekuwa na neema ya kumuona na wakaambiwa kwamba hayuko hapa.
These people had a grace to see him, and they were told that he was not there.
Najua kwa wamama wakijipanga vizuri, nadhani watakuwa wengi mbinguni kuliko wababa.
He knows that to the mothers, when they're prepared, there will be a lot.
Wanaume wametikisa vichwa, wanasema hapana. Haleluya. Wamama, naona wanaume wanasema, na wote wanaoa na wako na wanawake wake zao huyu, lakini wametikisa vichwa.
They're all married and they have the wives here.
Haleluya, tuondoe chachu. Haleluya.
Remove the sins.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu wao walienda kaburini.
Because they went to the grave.
Hawa wamama wana kitu ambacho kinaitwa huruma,
This woman had something called.
na walipoambiwa kwamba hayupo hapa,
When they were told he was not there,
wao wakaamini, lakini wakarudi kwa wale wagange wanasema hatujaamini hilo.
they believed. They went back. They didn't believe it.
Haleluya. Mtu anatoka kaburini ameacha ameona na ameambiwa hayuko huko, amefufuka, lakini anasema naye anataka kwenda kuona kwa hakika.
Someone who left the grave, he was told that he's not there, he's alive. But they actually wanted some proof.
Nao wakakimbia wakaenda kuona.
And they went back.
Baada ya kuona ndio wakaamini.
After seeing, that's when they believed.
Haleluya.
Wamama wana huruma,
Women have mercy,
lakini wana hasira ya haraka.
but they have anger.
Haleluya. Lazima tukaze.
We have to be strong.
Sijui kama kuna mitume wa Yesu walikuwa wakilia wakati akipelekwa,
I don't know if there's any disciples that were crying when Jesus was taken,
kwa sababu walijua kwamba kanisa linaenda kusimama.
because they knew that the church is going to stand.
Alikuwa akienda amewaambia kwamba nitafanya hiki hiki, na baada ya hiki itakuwa hiki.
Before he left, he told them what he's going to do. After that, he told them what he's going to do next.
Wakaambiwa kwamba hayupo, amefufuka.
And they were told that he was not there, he's alive.
Tumaini letu ni kwamba tumuone Kristo.
Our hope is to see Jesus Christ.
Na katika Agano la Kale
And in the Old Testament,
kuna tumaini ambalo lilionekana kwa watumishi wa Mungu.
there is a hope that was seen to the men of God.
Ayubu alisema kwamba najua mkombozi wangu yu hai.
Job said that he knew that his Savior was alive.
Katika kitabu cha Ayubu ile 19 mstari wa 25.
Job 19.
Na pia Hosea naye 6:2 akasema siku ya tatu atatuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kabla ya Kristo kuja,
Even before Jesus came,
tumaini la Wakristo lilikuwepo kwamba hata kama tutakufa tutafufuliwa, na kaburi halitakuwa bure.
the hope was still there. Even if we die, we'll be raised again.
Hamna kitu kama Roho wa Mungu hayupo.
And the grave will not be empty if the Holy Spirit is not there.
Mungu alikuwa anatuonyesha tumaini la ufufuo.
God was showing us the hope of resurrection.
Na katika Agano Jipya Yesu alimwambia Martha kwamba
And in the New Testament, and Jesus told Martha,
mimi ndiye ufufuo na uzima.
He is the resurrector and the life.
Yohana 11:25.
John 11:25.
Pasaka ni uthibitisho
Easter is the proof
kwamba maneno haya ni ya kweli,
that these words are true.
kwa sababu tunasoma historia
Because we read the history and we see it.
na tunaona, tunaangalia, tunachunguza maandiko na tunaona mambo mengi yametimia.
We search for the word and we see all the things has been come to pass.
Na kushindwa sio mwisho wa maisha.
And if you fail, it's not the end of the world.
Waweza kushindwa leo, imani yaweza kushuka kidogo, kesho amuka, jikaze, uipande,
You might fail today. The faith might go down. Tomorrow you need to raise and fight.
mradi umsubirie Kristo.
So you can wait for Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujumbe kwa kanisa leo,
The word for the church today,
Pasaka inatuita
the Easter called us to believe that
kuamini kwamba Mungu anaweza kufufua ndoa iliyokufa.
God is able to resurrect a marriage that has been died.
Mungu anaweza kufufua huduma iliyokufa.
God is capable of aliving the work that has been dead.
Mungu anaweza kufufua ndoto zilizofunikwa.
God can raise again the dreams that was been.
Mungu anaweza kufufua mioyo iliyovunjika.
God is able to bring back the heart that's been broken.
Ufufuo wa Yesu Kristo umeleta nguvu.
The resurrection of Jesus Christ brought power.
Kupitia ufufuo huo tunaponya wagonjwa.
Because of the resurrection, we heal the sick.
Viwete wanatembea, vipofu wanaona,
The lame can walk. The blind can see.
hata watu wanaishi kwa tumaini.
Even people live with hope.
Mungu anataka kila mtu aondoe chachu, kila mtu awe safi.
God wants every person to remove, every person to be holy.
Na tunapopokea Pasaka,
And when we receive the Easter,
Mungu anatuita kwenye safari ya ndani sana,
God is calling us to a very deep work to be holy.
kujitakasa, tuondoe chachu.
We need to remove the evil.
Kama jirani yako amekukosea, nenda ukamwambie nisamehe.
If your neighbor has wronged you, you just need to go to tell them.
Kama mke wako anakuchanganya, mwambie mama nisamehe.
If your wife is annoying you, you need to ask her forgiveness.
Kama bwana yako anakuchanganya, mwambie nisamehe.
If your husband is,
Kwa sababu ukimsamehe ndugu yako na kuongea naye kurudisha mawasiliano mazuri,
if you forgive your neighbor and talk to them to bring back peace,
umekuwa umetakasika, umeondoa chachu ya kale, umeondoa tabia ya kale.
you are holy. You have removed the evil. You have removed the bad behavior.
Na pia tukitii,
And if we obey,
tunafuata maagizo ya Mungu.
We follow the instruction.
Hatuwezi kufuata maagizo ya Mungu kama hatutii.
We cannot follow the instruction of God without obeying.
Na tuwe na tumaini.
And we need to have hope.
Tukiwa na tumaini, tunaishi katika nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo.
When we have hope, we live by the power of the resurrection of Jesus Christ.
Pasaka si sherehe tu.
Easter is not just a celebration.
Pasaka si kama vile watu wanasema kwamba tunaenda tukule manyama tusherekee.
Easter is not just going to eat meat.
Pasaka ni ndani ya moyo wa mtu.
Easter is in your heart.
Ndiyo tunaweza tukatumia chakula kusherekea kwa sababu ya miili ambayo tuko nayo, lakini Pasaka yetu sisi, sherehe ni ndani ya mioyo yetu, ni ndani ya mioyo yetu.
Yes, we can use food to celebrate because of the body that we have. But our Easter, the celebration, is in our hearts. It's in our hearts.
Ni mwaliko wa kwanza kabisa upya wakati tunapoelekea Pasaka,
It's in the invitation that we
kwamba tunatakiwa kusimama kiroho na tunatakiwa kuishi maisha ya ushindi, na hatutaishi maisha ya ushindi kama hatuna Kristo.
need to stand spiritually. And we need to live a life that wins. We cannot live a life that pleases God without faith, without Jesus.
Kristo alikuja, Kristo alikuja akavaa mwili wetu,
Jesus came and wore our body.
akawa kama sisi, lakini malengo yake alipofika
He came, he was like us. But when his purpose arrived, he died and was resurrected.
akafa, akafufuka na akaenda, na akasema atarudi kuja kuchukua watu wake, na siku atakuja kuchukua watu wake, Biblia inasema kwamba kuna wale watakutaniwa wako katika safari,
And he went back to heaven. And he said that he's coming back to come and take his people. And when he comes to take his people, the Bible says that there will be people who will be in the journey.
kuna wale watakutaniwa wako mashambani, kuna wale watakutaniwa wako manyumbani, na kuna wale watakutaniwa wako makanisani.
There will be people who will be in there will be people who will be in the houses. There will be people who will be in the church.
Sijui wale ambao watakuwa kwa ndege watakuwa namna gani.
I don't know who the people who will be in the airplane will be.
Sijui wale watakuwa makazini watamwambia supervisor wao nini, kwa sababu Biblia inasema kwamba mtakuwa wawili, lakini mmoja atatwaliwa.
I don't know who will be at work, they will tell the supervisor that. The Bible says that it will be two, but one of them will be taken.
Utatwaliwa ikiwa umesafisha maisha yako, lakini kama bado una mizigo mizito mizito, hakuna njia utapitia.
You'll be taken up if you are holy. If you have some heavy burdens, there's no way that you're going to go there.
Na ujue kwenda mbinguni hatutatembea kwa mguu, lazima ukufe, na ukifa ndipo utafufuka, utaona ufalme wa mbinguni.
You just need to know that if you go to heaven, you have to die. And if you die, and that's why you'll be resurrected to see the kingdom of God.
Haleluya. Mtumishi mmoja akafundisha kwamba alienda mbinguni, alikuwa anatembea kwa barabara hivi.
A man of God said that they went to heaven and they were walking.
Yesu mwenyewe alipita kuzimu kurudi kwao, na huko ndiko tutapitia kwenda, ndio tutaenda kuchukulia basi huko.
Even Jesus went to hell and went back.
Kama kuna basi zile, kuna mama mmoja anajiita Mungu mke kule Tanzania, amesema alifika mbinguni akaona basi za kule si kama za huku, sijui kama
And that's where we're going to go to see the buses. There's another mama that said when she went to heaven, the city,
za huko zinangarangara, sijui alipita barabara gani na sijui alikuwa kituo gani.
he doesn't.
Haleluya. Huko hakuna. Biblia inasema wazi watu watakuwa wanashuhudia ni kusujudu na kuabudu.
There's no such thing as buses. It's just worship.
Biblia haijasema majengo ya mbinguni.
The Bible doesn't say the buildings of heaven.
Na huko tutaenda, tutawaona wapendwa,
If we go there, we'll see our lovers.
ikiwa tutaacha dhambi zetu.
If we stop sinning.
Kama hatutaacha dhambi, hakuna mahali tutaenda.
If you're not going to stop sinning, you will not go anywhere.
Kwa hiyo Mungu akubariki jioni ya leo.
May God bless you this evening.
Najua kwamba Pasaka yako itaandaliwa.
He knows that your Easter will be prepared.
Kaa na familia yako chini, muandae Pasaka.
Sit with your family and prepare your Easter.
Japokuwa haita happen kwa hiyo siku, lakini ni siku ambayo tunaacha kwa kumbukumbu, ndiyo Yesu aliteswa, ndiyo siku ambayo kanisa lilipatikana kwa ushindi wa ufufuo.
Even if it will not happen that day, it's a day that we live to remember. It's a day that the church was founded because of the power of the resurrection.
Yesu hangelifufuka kama hatuko hapa.
If Jesus was not resurrected, we wouldn't be here.
Sisi sote tungelikuwa ni waongo, lakini kwa sababu alifufuka, tuna imani kwamba atakuja tena na kutuchukua.
Because Jesus resurrected, we have faith that he's coming back to take us.
Na siku tutafika kule, nikimuona dada yangu Jolie, nimwambie dada, na uko huko, nasema asante pasta, tumekutana tena.
And when we reach there, if we see our sister Jolie, ask her if he's here.
Haleluya.
Praise the Lord for it.
Lakini kama tunafanya dhambi na hatutubu, tutakuwa pabaya.
If we sin and we do not repent, we will be someone that is not good.
Yesu anaita, njoo jinsi ulivyo.
God is calling. Come the way you are.
Kama wewe ni mlevi, kuja na ulevi wako wote,
If you're a drunkard, just come to Jesus just the way you are.
atakupokea jinsi ulivyo.
He will receive you just the way you are.
Kama wewe ni mchonganishi, kuja na uchonganishi, atakupokea. Kama wewe ni mguruguru, kuja, atakupokea.
If you're annoying, just come.
Roho wa Mungu akiingia ndani yako, kama wewe ulikuwa unapigana, atakutuliza tu.
If the Holy Spirit comes in you, He's going to make you calm.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtume wa Yesu ambaye alikuwa mguruguru kama Petro.
There is no disciple of Jesus that was very annoying like Petro.
Najua Petro siku walikuja kumkamata Yesu, kitu alifanya bila kuuliza, akakata sikio kama kuonja.
Do you know what Peter said? Without asking, he just cut the ear of
Na nadhani angeliachilia mpanga wa pili angepeleka mkono.
If Jesus could have taken the hand as well.
Lakini Yesu akamwambia hapana, hatujafuata hilo.
But Jesus told him to stop.
Mtu ambaye anatetelewa akasema ah.
Imagine the person that was being defended and told them to stop.
Haleluya. Na siku ya Pentekoste Yesu alipotuma Roho Mtakatifu, Biblia inasema mtu wa kwanza ambaye alitulizwa alikuwa Petro.
And the day of Pentecost, when Jesus sent the Holy Spirit, the first person to be calmed was Peter.
Akaanza kuambia watu kwamba hawa watu hawakulewa, wamejazwa na Roho Mtakatifu.
He started telling people that these people are not drunk, they're just filled by the Holy Spirit.
Roho wa Mungu alimtengeneza. Na wewe ukiacha dhambi, ukimwalika Roho Mtakatifu,
If you stop sinning and you invite the Holy Spirit, He's going to fix you.
atakutengeneza, nawe utakuwa mweupe, nawe utakuwa mwana wa Mungu.
And you'll be a child of God.
Kwa hiyo nakutakia maandalizi mema
I just wish you a good preparation of Easter.
ya Pasaka. Taomba tusimame tuombe Mungu. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi, aliyeingia rohoni hakika, akanitilia nashiba na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo napata kukaa nuruni kabisa, nuruni Yesu Mwokozi. Mwambie Mungu, nataka maandalizi mema ya Pasaka. Kumbuka familia yako, kumbuka majirani zako, kumbuka marafiki zako, kumbuka kazi yako, kwamba hii kazi isitume nisiwe na maandalizi mazuri ya kutafakari.